Huku hayo yakijiri, kinara wa upinzani Raila Odinga amesema kuwa serikali ya Rais William Ruto inafaa kulaumiwa kwa kukosa kuweka mikakati kabambe ya kuzuia maafa yanayoendelea kushuhudiwa kutokana na mafuriko. Raila amesema kwamba idara zinazotabiri hali ya anga tayari zilikuwa zishaonya serikali kuhusu hali inayoshuhudiwa sasa hivi na kwamba serikali ndivyo haikujiandaa ama ndiyo haikujiandaa ipasavyo. Mwanahabari David Muthoka anaarifu zaidi.
Kwa zaidi ya wiki mbili sasa, taifa limeshuhudia gharika isiyo na kifani kutokana na mvua. Kulingana na data ya serikali, watu zaidi ya 169 kufikia sasa wamefariki baada ya kusombwa na mafuriko. Watu wengine zaidi ya 30,000 wamefurushwa na mafuriko haya, huku mali yenye thamani kubwa mno ikiharibiwa. Ila kinara wa upinzani Raila Odinga sasa anasema kuwa maafa haya hayangetukia endapo serikali ya Rais William Ruto ingejiandaa ipasavyo. Kwenye taarifa kwa Wakenya, Raila amesema kuwa idara ya hali ya anga ilibashiri mapema na visahihi kuwa taifa lingeshuhudia mvua kubwa kupita kiasi msimu huu, ila serikali haikuweka mikakati kabambe ya kukinga Wakenya dhidi ya madhara ya mafuriko. Raila aliongeza kuwa serikali imekuwa kwenye mstari wa mbele ikiongea kila mara kuhusu kubadilika kwa hali ya anga maarufu kama climate change, na wakati athari za mabadiliko haya zinapotukia, serikali inapatikana ikiwa haijajiandaa kivyovyote vile. Raila aidha amerai wafuasi wa upinzani kusaidia waathiriwa kwa chochote kile, ikiwemo misaada ya kifedha, haswa kwa shirika la Red Cross linaloendesha shughuli za uokozi na kutunza waathiriwa wa mafuriko. Ujumbe wa Raila ulijiri saa chache baada ya ujumbe wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusu mafuriko yanayoshuhudiwa. Kwenye ujumbe wake, Uhuru aliwarai madaktari walio kwenye mgomo kujitokeza na kuwatibu Wakenya waliojeruhiwa kwenye mafuriko. Uhuru aidha aliahidi kuwa atachanga shilingi milioni 2 kwa shirika la Red Cross. David Muthoka, KTN News, Nairobi.